Afya bora watu.
Visa vingi vya maambukizi ya korona katika siku za hivi karibuni vikitangazwa kuamsha hari ya serikali, haswa kupitia Wizara ya Afya, kumekuwepo mikakati ya kuwasitiri Wakenya dhidi ya maambukizi.
Appreciate the launching, tukutane na nyinyi hapo nje.
Awamu hii katika kaunti ya Machakos, Wakenya wote wakiombwa kumakinika kupokea chanjo ya korona pasipo na woga.
We are seeing an increase of COVID-19 cases. We are getting into a fifth wave, most likely. And let us be vigilant. Let us be on the lookout. Number two, we have actually a new variant that has been demonstrated in other countries. I'm not sure whether Kenya has, Machakos not yet, but we have a new variant, Omicron, that is present in other countries. It's just a matter of time, and this variant will be already in Kenya.
Na kuwa serikali isisitize kujali maslahi ya wanaoishi na ulemavu kwa kuwapelekea chanjo nyumbani mwao.
We are looking forward to a bigger coverage. Currently we are standing at around 12%, and we expect to roll out the vaccine up to 80% and 90%. The disability community actually is affected because it's more vulnerable to COVID-19 transmission, and we are asking the county government through Machakos Level 5 Hospital to enhance the activities of reaching those who are not able to come and get vaccinated.
Aidha, waumini nao wa kidini hawajasazwa katika kuwekwa kwenye hesabu kupitia wakubwa wao kuruhusu chanjo kupelekwa maeneo ya ibada.
To just let Kenyans know that as the Interfaith Council of Machakos County, we are prepared to offer our places of worship as places where the vaccination drive can take place. And number two, to urge my fellow Kenyans to come out to be vaccinated. I know there are many reasons why people might want not to be vaccinated, but the moment you get sick, because when you are not vaccinated and you are infected with the COVID-19, your immunity system is easily overcome.
Huku wimbi la tano likionekana kubisha hodi barani Afrika, wakuu wa huduma za afya kaunti ya Machakos wamehakikishia wakazi kuwa wako tayari kupigana na wimbi lolote. Ni wajibu wa kila Mkenya kujitokeza na kupokea chanjo, kwani maisha ni ya mtu binafsi. Kaunti ya Machakos ikizindua hafla hii ambayo itakuwa inafanyika katika vijiji vyote. Nikiripotia kutoka hospitali kwa Machakos, ni Brian Nzioki.